Maisha ya ufukara leo ifike mwisho. Maisha ya kutolea Mungu shilingi moja ifike mwisho. Bwana asifiwe sana. Mimi nimetembea tembea madhabahu mingi tofauti, nikaona tofauti yao na sisi, si kwamba hatuhubiri na hatuna Mungu. Ai, Ngai ũla tuwe tũtavanasya na asa ndoneka. Ai, nyie ĩndĩ mwĩsĩ Ngai ũla tũtavanasya vaa Mũsyoka, no mũmanze kĩtia ka, ndinasya nithyĩ tumeitwa watu wengi. Bwana asifiwe sana. Lakini different nilijua ni nini. Hiyo sitakwambia maana unajua. Sema amen. Kama hujui sema yes sir. I pray thee, I may acquire a lot of wealth. I inherit a lot of money, richness, and the mercy of the Lord shall follow me all the days of my life. Pigia Yesu makofi. Malizia. Twende kwa minani kwa hiyo. Kama kwa yake ni
Ikawa pale kusali,
Ilipokuwa tulikuwa tunaelekea mahali pale kusali,
kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo
sikia tiko kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo
wa uaguzi
Waguzi mwezini kuikata ndi no kutikwa kuindile mutatu ikiwa tamaa wasio na maana mlijulia wapi na siku la Musa? Bwana ndiye sana. Kalipokuwa na roho ya kufanya nini mami? Ya uaguzi kwa ucha kutita mambo kaukai tukauka kunikila makazi yakawa huko ndurika. Yaani kalikuwa kanamulika kama mchana. Kalikuwa kanamulika kama nini? Bwana amefana. Sasa hebu soma, wakapatana na kijana
aliyekuwa na pepo ya uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Sasa huyu kama tumekaa. Sasa kuna majamaa mabuldoza walikuwa wanakatumia kuangalia mambo. So hivi kali kamina kwa usya kikamba kila kindu muthenya ni asiatie mukamba ni mukamba mwina hapa kwa kipinzi akisema mafuta iko juu, ndio apostle anaenda Nairobi na gari yake anarudi. Haleluya sana. Kakalika kadivitu ya macho 3500 3,500 kutioka 3,500 singili monza kwa ina wikata atia mzenze kwa nyuma ya nata eh ndina mbezo anaza lakini ni Ngai munene ni mwikia nonge tunye kumwia ndi vata moja anaizo kunya muthaithi kunya mwaka nene awati leo makunya tumia mabosi makwa lakini ukiwa ni sure no kumbikiyo kaindo kumbikiyo cho hata pigia Yesu makofi mazuri. Na sio mbikia neno kadili kukaletea Peter mwana kabola kabola kamengele kwa wakati kamela kukalusini tuisania wewe unaangalia unakujika moyo wewe uwe sana sasa unashangaa huyu Mungu na kuona kwatu umeokoka tena 100%. Kweli ukiwa na shida unajaribu kuconnect every uope, una connect, una connect, una connect, una connect, unaanza kusema tu maana mara ya pili wa kwanza, unasikia maimwana tokea mali vino lipi mundu wa kwanza. Na unaona umeokoka, umefanya nini? Unajua hii naambiaga ukweli. Sasa shida ni mbaya, hiyo inakujanga wakati unaomba, lakini sasa kapepo kanakwambia mwiki mwemoto wa mutenda kwikala ndautenda kuma kwa mboya na kwenda na connectieni uria kaka kazadia lula kakamalula in the name of Jesus amanie no kailobi yani Pigia Yesu makofi. Simama useme, oh Lord God.
Inua mikono miwili tusema, Oh Lord God, I plead for your mercy in the name of Jesus Christ. Sema, Oh Lord God, whatever I shall touch in my hand, it will prosper in the name of Jesus. Sema, Oh Lord God, give me the breakthrough to pray earnestly in the name of Jesus Christ. Every other spirit that might come across against my prayer, shout fire! Kaa chini tumalizie. Pigia Yesu. Aweza akakuacha, lakini kama utabaki na Yesu utaenda mbali. Kila mũndũ no otie. Binyaro, everybody can leave you. Ona ciana ciaku no cio reject cikoma nĩrĩ na ciakũtia kazi ya mamu twĩmwona itawenda alaine cio kwanza nĩ motobe yacio wameka rutũkanywa wanavitũkanywa sio no kwa malingolanya wala wavitũkanĩcio ciana avitũkanĩcioya. Leo tunalingolanya katika jina la Yesu. Sema amen. Leo kuna mwanzo mpya. Malizia kale kamchakazi kale ukamwambia kuja mwambie kuja nihubiri na watoto wagena soma tena.
Ikawa tulipokuwa tukienda patia bwana zake
Hapo the sense ya the spirit of God. Wanajuanga mahali kuna Mungu wa ukweli. Mungu anaabudiwa wa ukweli. Ehe. Susome.
Aliyekuwa na pepo ya uanguzi,
Aliyekuwa na pepo ya uaguzi.
aliyowapatia bwana zake faida nyingi kwa
Kulikuwa na watu waliokuwa wanapokea faida kupitia kamtoto yukamina kwa wizi yangu pangu kakwata ili kambesa peyala mosa suomula wanaivati embeza syaku na syindu syaku. Leo ndio mwisho. Kuna watu wanafaidikanga na nyota yako, wanafaidikanga na kazi ya mikono yako, wanafaidikanga na pesa zako, walifunga kila kitu.
Yes.
Unafanya kazi, watu wengine wanafaidika, watoto wanafanya kazi, wengine wanakula. Leo watatapika kwa jina la Yesu. Sema amen. Inaitwa diversion spirit, ni mbaya. Unafanya kazi, mwingine anakula na wanatumianga maroho maspirit wanaidivert. Sema sio mimi. Ehe.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, "Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu,
Eh. Aje? Leo ujulikane Mungu wako ni Mungu kweli.
Amen.
Ehe.
Wenye kuwahubiria njia ya wokovu."
Wenye kuhubiria njia ya wokovu.
Akafanya hayo siku nyingi.
Tekite kuya maila maingi na kekala maisha, yaani anafanya mpaka analetewa pesa na wanasiasa na watu wengi, lakini in return aka kanabaki hapa gagua wale wazee wanapokea pesa. Yaani maatumi yake ni tukai na ibeba yao ya kuausia na kwa yake ni tukaitendeka. Maandiko inasema vichakazi kalikuwa kama msichana kadogo, wanavyo sana sema wanafaidika, kama msichana kanaachwa pale. Leo ndio mwisho. Roho ya kutumika vibaya nimekamata mateka in the name of Jesus Christ. Leo ndio mwisho kwa jina la Yesu. Mimi napenda kuhubiri. Ndiko sababu nikianza mama. Mwite tena. Aina gospel hii ndio inafunguanga na inafanya kila kitu. Inasadiki inasema ni kama upanga ukatao mara ngapi? Kuwili. Malizia basi uone vile pepo iling'olewa.
Lakini Paulo akasikitika,
Lakini Paulo akasikitika,
akageuka akamwambia yule pepo,
akageuka. Hakuwa anaongelesha kama msichana, aliongea na pepo. Leo tunaongea na pepo ziende kwa nguruwe. We are going to command things na watatusikiza.
Yes. Amen.
Ile mamlaka tumepewa, ungejua ile authority tumepewa ni ya kucontrol vitu kwa anga.
Yes.
Everything in this life 99% is spiritual. Unazionanga physically but it's very spiritual. Bwana asifiwe sana.
Amen.
May the Lord God help you brethren.
Yes.
Maisha yenu ibadilike.
Amen.
Leo mkaone Mungu.
Amen.
Nitawapaka mafuta leo, mwende mkabengi.
Amen.
Nitawapaka mafuta kilio chenu kiende kikafike mwisho.
Amen.
Maana amesema nimesikia mtu kule Makedonia akilia, Njoo utusaidie. Kuna mtu kilio chake kimefikia Bwana, kuna mtu amesikika juu mbinguni, leo kinafika mwisho. Akageuka akasema nini mami?
Akamwambia yule pepo,
Akamwambia yule pepo,
"Nakuamuru kwa jina la Yesu Kristo,
I command you in the name of Jesus Christ, Come out.
mtoke huyu." Akamtoka saa ile ile.
Akamtoka saa ile ile. Leo maisha yako inafunguka. Leo kila pepo inakula pesa yako inaachilia.
Yes.
Leo kila yeyote anatumia vioo kukuangalia, leo vinavunjika.